Bwana asifiwe sana. Yesu akawaagiza, bado Yesu kumanya wazuia kazi, akawaambia nendeni mkapoze wagonjwa, nendeni mkatangaze ufalme wa Mungu ukaribu karibu. Na mkazerwa ankokose mngiaga poi hubirini habari njema. Haleluya. Ndio unasikia injili watu wameenda wakaikoroga, na watu waliohubiriwa injili hawataki kuingia katika injili, wameenda wakakorogwa. Bwana asifiwe sana. Kwanza tabirilwa, hujaambiwa habari ya ufalme wa mbinguni, ukoka na makongo hujapona. Haleluya. Yesu akasema nini? Mahali popote mtakapoingia, tekeni ule mji na ule mji muweke amani. Na kama wale watu hawatakubali ile amani, ili amani muondoke na. Haleluya. Ndio unaonaga mahali kwingi ambayo injili ilienda ikahubiriwa kama mzee pale kwa kumanya kutwasha mpaka kanisa, kuna kanisa lilijengwa kubwa sana pale. Bwana asifiwe sana. Sasa wale watu hawawezi kupata amani kama hawatarudisha yule mtumishi wa Mungu aliyeleta amani. Na wale malaika ambao walikuja na yule mtumishi wakakuja wakaponywa wakafanywa miujiza mingi, na yule mtumishi akaenda tebe mkomea mgoro, lakini wale ndio wako na hasara. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mulungu atudumwaga, wanadumwa na kila kilango chaba shaba. Kama ni magonjwa anatumwa kwenda kuponya magonjwa yaliyo katika mji ule. Kama ni shida anaenda kupewa, amepewa mamlaka ya kuondoa ile shida. Sasa ohoka mkomea mngoro ona ukawa si. Haleluya. Tuanze kuangalia mahali popote watu wa Mungu walitumwa, watu wakaenda wakakinoa. Kwako anu kukona makanisa angi ma ahasa. Bwana asifiwe sana. Makanisa kubwa dadi kubwa, na ikarudi kajengewa nyumba za watumishi, kila kitu kila kitu, na sasa haina wa. Angalia ile area ile nini ile area sasa, kama kuna baraka. Bwana asifiwe sana. Ile area iko na problem, hata mtu akinunua gari haiendi kwanza kwa hivi kana basi haitatoka kwa ile area. Bwana asifiwe sana. Hata kuleta mtu waje, maanake watu wengi kama ni kanisa wanafungua kwa sababu ya wanatafuta pesa, hawatatumwa kwa mbona matuko mate ataviaga na mabamba vyaga na ki mwisho wake kwa tabona hata asuma nyaduma kubonya gada iwon basi hiyo mambo imei. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu akawaambia msichukue hata kitu chochote wakati ninamtuma. Unajua hiyo saa hiyo ni ngumu sana. Hata gada nuna wana kwa wale waduma ni Mulungu, wewe utaona huyu mtu ni chizi. Huyu mwana wabadilika. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni dada kwako wako zara una aduma ni Mulungu, utaona hii bibi yangu amebadilika. Lakini hapa Yesu anasema mseduki hata pesa. Halo? Kitu ambacho umepewa ni Roho anayeenda kutenda kazi ndio ataleta hiyo vitu. Sasa watu bila roho. Haleluya. Wamepewa mamlaka ya kufundisha kwamba ufalme wa Mungu uko karibu. Na paisha hii makongo. Toeni bure, mmepata bure. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni amri ya Yesu. Sasa wewe ukikuja na amri zako zingine, ndio unaona kanisa linaenda linashindwa na kujua kanisa linaenda wapi. Hii ni msingi wa Yesu. Nyumba yao mchangia, msende mkihama hama. Bwana asifiwe sana. Wakati utatoka pale utaambiwa nenda pale. Wakati huduma ilianza hapa, Yesu yakaonesha hivi chwale. Bado wakati mwingine tutaenda huko tuende tuchukue video. Bwana asifiwe sana. Haikuonesha bange. Na wale watu ambao walitukaribisha walipoona moto imezidi, Wefunga nyumba na kaha wakatuhepa. Bwana asifiwe sana. Washirika wakachanganyikiwa. Hai, tabuni bwana baada msaba. Mimi ndio nimetumwa hapa. Deketia kama mpaka Mungu azungumze. Haleluya. Tukaketia kwa mawe, tukaketia kwa mawe. Mungu akaniambia sasa, toka hapa nenda pale. Bwana kazi. Tulipokuja hapa, hata bahati dadi yuko hapa. Tulikuja hapa nyumba ndeni na mnyango. Tukaenda mpaka pale. Mwaduma ndugu, ninyo mkagasha hey. Nyumba hii. Bwana sio sana. Nyumba iko. Nyumba ndio nafikiri minyango ndevu. Lakini ni hapo hapo nimetu. Tukakaa tukakaa tukakaa, mwisho wake Mungu analeta watu. Niketi hao hakuna. Hizi slaves ndizo viti za kwanza. Bwana, hii ndizo viti za pili. Maana jenezi ya kuketia mako na kindo na magunia. Bwana asifiwe sana. Hizi slaves zilikuwa ukiipata si kitu rahisi. Ito shilingi mrongo na kuripata ni shida. Bwana asifiwe sana. Na tukaendelea tukaendelea tukaendelea. Lakini hapa nataka uelewe, wakati injili inapowaka moto, maroho sasa zitamu. Sasa kaona kodiki ya Yesu, hata kama ni ndugu yako mtakosana. Haleluya. Kama ni wifi wako hamtasikizana, manake wewe utakuwa mtu mwingine. Yesu akasema nini? Sikuleta amani, nereda lufu, nereda moto. Haleluya. Sasa lazima ukubali kukaa na hiyo moto, ndio Yesu mtatembea naye. Uwo moto wihukaba una mwisho kwa chakorai abo lomba Mulungu wako. Haleluya. Lakini kama wewe ni mtu wa wasiwasi, hutatoboa. Nilikuwa nazungumza na simu asubuhi na dada moja. Kaniambia na kama kwa kana wowa atakusekecha asena. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mtu muoga, hii huduma huwezani nayo. Kaa huko huko. Haleluya. Lakini kama utakaa ngangari, lazima utatoboa. Maana Yesu hakuwa hivi, alikuwa ngangari ndio akashinda. Yeye kwanza bado hajafanya kazi, omono aduma bantu tu. Haleluya. Yeye ametuma na wale watu amewatuma wametetemesha. Haleluya. Bado ndio muone Yesu. Yesu alibaki tu akawatuma, nendeni mkafanye kazi. Wakapewa mamlaka, wakapewa uwezo, wakapewa nguvu. Mapepo gagaza kukema bantu kakimbi kaza kutetemeka. Niki nechidabwagie Yohana nani wafuma? Halo. Tulimkamata ile nyota yake, nani tena? Halo. Lazima ujue injili ambayo utakayoiamini ni injili aina gani. Haleluya. Lazima kuelelo uelewe mpendwa, kama umekubali injili, injili hakuna mtu atakupenda. Haleluya. Lakini kama unakuwa kuna injili yako ikundwa, hiyo si injili. Mimi wa kila siku nawaambia hiyo ni fake, maana utakuwa mtu wa mseto. Mimi wanaeleza nyinyi. Kwanza mwezi wa nne unaseshika kindo nduru. Mwezi wa nne hiyo. Maana nuko kindo ng'ombe tabanda vidadene kwa oga. Na moriba unyani. Na mwezi wa nne ndio walikuwa wanatoaga watoto dawa ya nini, mambo ya mvua. Unajua mambo mengi watu hawafundishwi. Na watu wengi walienda wakajiingiza na wakashikilia zile dini zao, hawataki Yesu, wanataka dini. Utaumia. Bwana Yesu sana. Maana dini haiwezi kukutoa kwa madhabahu. Haiwezi. Mimi najua haiwezi.
Ile ile kwanza kabla haijafika kuna ile maanake walijiconnect na kuzimu, watatu roho ziliingia kwa mabundi inakuja.
Nolaka banobobe.
Inolaka.
Wanyodora kimusema nyodori huri.
Nyodo rihuye. Lakini wako na eni. Na kama msichana wenu aliolewa nini Isakala tayari inaruka tayari ga.
Olada fuma josa. Lakaba ripoti kutu. Nanya amrejea. Nanga kama nabo naye nagora nolaka. Onyodori huye.
Kwa kulomba kana
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
wapi? Wameshaleta ujumbe. Hivyo wanaenda. Bwana asifiwe sana. Na sasa ukikubali kuelewa hii siri utafundishwa mpaka ile signal tunaizima. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa hapa hatulalagi hii miti. Yesu kwa wewe imani. Tulikuwa hatulalagi lakini simezima. Bwana asifiwe sana. Sasa mnataka Mungu gani? Ama mnataka Yesu aina gani? Tulizima hii. Hii ilikuwa hata kama ni matanga ilikuwa sijui bula. Lazima watu wapige nini hapa. Kumaliza kama mwezi mmoja ama wiki moja, unasikia kuna kitu imefanyika. Siku moja, acha niwaambiage mambo mjue. Unaona ile, unakumbuka ile accident ilifanyika watu wametoka msiba. Ilikuja ikapiga hapa, ikapiga pale juu, alafu ikateremka ikapiga pale chini. Yagenda asha mwayufumie na asha ulobolo na asha signal ya mzabo bende bagosi babo beko bikikwania itaenda ianze pale. Sio kama unanielewa? Ile mizimu ile ndege itakuja pale walikuwa wanakutania, alafu inaenda mahali amezaliwa, alafu inaenda mahali ameolewa. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi anga ukizijua na ukizishika na ukizikamata, hata kama ni taji, utakuwa tajiri. Maana hizo vitu zinakamataga mali za watu. Bwana asifiwe sana. Hizo ni madhabahu za kijiji. Na sasa kama wewe injili, kama dada moja alinifurahisha sana. Unajua alinifurahisha kwa sababu gani? Kwa sababu ni chizi, ni mji. Nilimweleza mambo ya Mungu, yeye ananiambia hata pastor wako, hata dada, chawishi. Nilimshika mkono, dada, chawishi. Vandu ndivyo kwa mkono lakini kwa mkono, chawishi. Kwa funguo. Bwana asifiwe sana. Mimi sidharau ile pastor wako. Bwana asifiwe sana. Ninampenda, lakini ile kifunguo niliyopewa, yeye hana. Yeye atakuja kufukuza majini. Na mizimu si majini. Bwana asifiwe sana. Yesu anaambiwa, anamwambia wanafunzi wake, nendeni mfanye kazi. Kama mwana bwana, msienduke hata nduru, hata kitu msifunge kwa mshipi, hata nguo ili msende nalo. Waenda boru gomo kauka lukuvai. Kama unaitwa namna mama Kiriga, sio utaanza kushtuka, hai, sema roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tena roho wa Mungu kweli. Huyu wakati alikuwa mtendaji yangu, kijana wangu mwingine leo. Sema lakini hapa lolo hapa. Akirira kile kwa sasa. Bwana asifiwe sana. Hatua kambange? Hapana. Huyu Yesu tutamjua Yesu gani? Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu mimi huwa ninaelewa sauti ya Mungu, sema hapa ndio kwenye, na ishara zikaanza kufanyika. Nilipoingia kuna miti ilikuwa pale ng'ambo ilikuwa inamaliza watu. Kila mwezi wa 8 lazima watu wanazika. Mudi wako rolo na matairi ukalema. Lakini Mungu nilipomwambia Mungu vile ulikausha ile mkuyu, hata hii nimeikausha. Pakaita naka nando atakazoro mdigo kwa utaje kurumihia. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima waganga, mambo ikianza kufanyika wataanza kuuliza waganga, leo huo kuna mganga ufanye wapi? Lakini kumbe si dawa ni Yesu. Herode anajulikana kama mchawi mwenye kupinga ukweli. Haleluya. Maana wakati ya Yohana aliambiwa wewe huwezi kukaa Ya ndugu yako. Na ndio ilifanya Yohana akamatwe na awekwe gerezani na birthday akauliwa. Bwana asifiwe sana. Sasa kina Simon Petro wakati wanaanza injili, injili inawaka moto kwa vijiji, wametumwa na Yesu. Herode wanauliza akona lagafuma hao. Haleluya. Katika kijiji watu walishika anga, injili isihubiriwe. Huko ndipo wana wameteseka. Maana injili haihubiriwi, si utakuja manabii za uongo watakuja kwa nyumba yako. Kila kitu kubada cha kwako. Pana lale bonyero. Ah, kindonya. Simu chande redi gembe. Ki na chumvi lita 20 koroga dada dunga. Herode uko kati pale pale kuki. Hai, ngoja tuzungumzane ukweli jamani. Dadi nini chumvi utapata ndizi hapo itatoka tena. Uone basi. Na ndio unakuta hata nyumba nyingi mtu amejengewa nyumba imemaliza miaka 3 imeisha mabati. Mabati dada. Chumvi. Na hichi kwa dawa kaa nacho. Mpaka mimi nikuja gundua tu mama wale ambao macho yao iko na shida. Wede na kwa maagizo geuka na chumvi. Simemaliza nini? Ya bambo aki. Hey, yeko kindo. Hii kitu nyeupe hii. Hai, songoni huko huko. Bwana siwe sana. Wameweka nyumba mabati, wameweka machumvi, wameambiwa waonge na chumvi mpaka macho imepotea mwanga. Wana wako dado mochege wala kweli. Nilipomfuata sana nikajua ni wale wale wakutafuta maombi. Na uwacha na mandakino na chumvi chake pakitimi. Veni mtakasiri. Tena na chukuru kwa munekelo mkongo. Eta nabii, basi fuata huyo nabii wako. Bwana asifiwe sana. Hebu endelea na hesabu.
Mstari wa 9. Lakini Herode akasema moyoni, Yohana amekuwa ameteuliwa. Basi ni nani huyu ambaye nasikia mambo haya juu yake? Akataka kumwona. Basi wale mitume walipokuja walilegeza mambo yote waliotenda, wakawachukua wakaenda nao faraghani katika mji mmoja uitwao Bethsaida. Na makutano walipojua waliwafuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Bwana, anawaponya wale wenye haja na kuponya wagonjwa.
Hapo Bwana asifiwe sana. Ndio naona mambo ya uponyaji. Wewe ukiwa na haja ndio unafanya nini? Haleluya. Yesu hakulazimisha watu kupona hata kama alikuwa na nguvu ya uponyaji ya kila aina. Bwana ukasu sana. Yesu akaponya wale waliokuwa na haja. Sasa kama mtu amekuja hapa anataka muujiza na yeye hana haja, hakuna muujiza. Hata unaposikia watu wanasema ai miujiza iko wapi? Oh, watu Mungu anafanya kazi. Oh, acha Mungu wako. Na nyenga ushabona basi kasikira ai nao. Lakini yeye hana haja. Mimi sio ninayeponya. Yesu aliye ndani yangu ndo anafanya kazi. Sasa ukaja kwa Mwamburi hakuna kitu. Kuja kwa Yesu. Haleluya. Unajua hapo ndio unashindaga watu. Na ndiposa unakuta kuna mtu kwa hiyo Biblia Marko 9 kuna watu walipeleka mgonjwa kwa wanafunzi. Wesindavinga pepo ti paka limo lake. Na kitu kidogo. So walikuwa na mamlaka. Si hapo amefanya kazi mpaka Herode anatetemeka. Mfalme anatetemeka. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mfalme anatetemeka, nimwagie. Neshi huo wasindeni sumbwa na mdumu echongo. Uwe ni wao. Ama wao wafuma hao. Halo. Sasa waganga na wachawi wanapiga kelele. Nechidende likabwada kindo anga ya ikansa likaifunga. Dewadie lwakala mchili lukalufunga. Tulimpelekea kama Njia yake. Wabechila kwa kibele. Halo? Siku moja nilikuwa nimeenda kuhubiri sehemu za Mololo. Wakati nacha huko nilitengenezewa crusade kubwa na semina. Kana nikahubiri, nikahubiri, Mungu akashuka akafanya miujiza mingi sana. Nikiwa kwa platform naendelea kuhubiri, Roho Bwana akaniambia, "Oko dada wacha, maana watu wamekuja ni wengi. Oko dada wacha uko na kikapu." Nani wacha na chupa ya mariva, wale ya bageni. Bwana asifiwe sana. Na wakaona nikitoka kwa madhabahu, kaambia hebu mpisheni hapa. Maana watu wamejaa ni wengi. Kashuka hapo. Ndiye. Hebu lekenya kwa mariva. Kwenda kuitoa nataka kuishika na ilipaba pa. Shada baba bantu mzera wacheni na mama ya watu. Mwakibonie. Niliwageuka. Mwakibonie. Haya cha. Hai mlulu ni Mulungu. Wachana na mama ya watu. Mama, ingia kanisani uabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa mapepo na wale ambao hawataki injili lazima wapige kelele. Na kawona kondo mililako sha Mulungu na kabe kunda kwenda mlunguni. Ukisikia kelele zao hutafaulu. Haleluya. Hata kama ni mama yako atapiga kelele. Kumanyangirwa kana weke matare bake uta unajuaje? Tena kana kisesegede chake ayo kusema ya. Bwana sasa na wanafungwa hawezi kujua. Huwezi. Haleluya. Huwezi. Hutajua. Maana watakuwa wamekamata anga yako. Watakuwa wamekamata ile kijiji. Lakini wakati nguvu ya Mungu itakaposhuka mahali pale, lazima mahali kuna shida, kama ni mapepo lazima likemee. Kwa hivyo sumbua. Bila malombi ndekate. Haleluya. Maana walienda wakaweka limiti ya maombi. Ndipo kuona bandu ashaba ahade ndiye kala. Nikakanaka ga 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 basi. Maana ukienda sana ile mizimu itapiga ndu. Bwana Yesu. Kama mahali kuna mmanga, mmanga ndio kunde malombi. Pale kuna mengi haitaki maombi. Pale si kuna nini, mambo mengi. Na ndio unakuta katika boma nyingi huwezi kupasua kuni saa 12. Si ndio? Ndugu kuona nyuma. Huwezi. Huwezi kupewa masharti haraka haraka namna hiyo. Mpaka kuve mwana mbiri na wakabi kuve itina shesha chia na shechia. Nemeta koseki. Ikikuna. Ujulikane ni hapo ama umekuja kupita. Bwana asifiwe sana. Na hata kama ni mbuzi, ile mbuzi mnasikiaga zinauliwa mpaka uizikano. Helu mkabecha ukai ama becha. Niki uchie nacho. Muda mgani? Bwana asifiwe sana. Sasa zile come together usifikiri za rahisi rahisi hivyo. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta mahali popote injili ya Mungu iko, wale watu maisha yao lazima ifanye nini? Ibadilike. Haleluya. Lakini kama umesema wewe ni mtu wa Mungu na ubadiliki, jikoti. Halo? Fanya nini? Ujiulize. Kwangia kwa Yesu taniko njala mka moto. Halo? Lazima ujue kuna kitu inazungumza. Kwangia kwa Yesu taniko zuna mka moto. Jua kwamba kuna kitu kile mahali fulani ambapo hakiendi sawa sawa. Sasa lazima ung'ang'ane, ung'ang'ane, ung'ang'ane mpaka chochote kilichoenda na shetani fanye nini? Maana vikwana kama tugeza vavenja kila kila. Kama ni nyumba wanaenda nayo. Kama ni nguo wameenda nazo.
Kama ni akili wameenda nayo. Hata kama ni kusoma wanakuambia wasoma tu. Yale kwani kichuku cha mzee nani shokia ndege. Sasa Bwana asifiwe sana. Na wakati wanatayarisha kuja kuua ile ng'ombe, kuna mbuzi natanguliaga. Wele bwana. Wananyota herira vya lakini sima nyabona bana. Dale tima kuri wada lakini ravelewa. Itainturie mburi mucho. Ai basi echa. Sasa wewe unapoendelea na maombi hakuna siku atakushika. Haleluya. Lakini kama unakuwa kamando hivi, jitukushanya mano kwenda achinja. Abo. Mama. Hutaruka. Na ira ng'ombe radachinjwa saa ikenda. Jingi mwaribona likichinjwa na dini. Kwa nini? Mechi ndabanukiri. Halo. Si za watu wameokoka, kwa nini zinachinjwa saa 9 usiku? Eh? Dadi? Jingo iwoni kichinjwa. Mwanadamu wanaenda kukopo kwa nyama kimasunya na bararani kwa. Rera. Lakini hakuna siku hiyo kitu utaona ikichinjwa, na hakuna siku utaona yule mzee amekuja kuangalia utumbo utamuona. Kukaba kufumba macho na mwacha bona seshi. Seshi ni huwa ya sea huna ikumbu kuna basi. Nisi ndabona samgozi fulani. Barua pepe hiyo. Sasa wale ni watu wako mbali. Na sasa kama mtu wa Mungu hatajua ukweli, bado hao watu watakuwa wakikutesa. Na ukakaba kelele leka kelele. Na usiwaombee wafe, waombee maisha marefu. Bwana asifiwe sana. Paka tangana nikino ni nyumba ilini ya kwa mangoli kwa na loni. Bwana asifiwe sana. Mbona niandikia loni? Sisi hatuchezi na loni. Bwana asifiwe sana. Hatuko kwa loni. Bwana asifiwe sana. Limwombea maisha marefu mwakilambiti ne mlombea maisha malacha mpaka kabona mono kwangia kina mzera kwa ungia na kwako ndio ungia. Bwana asifiwe sana. Sasa kama ni mashindano bwana. Nilikuwa na loni. Loni akili. Bwana asifiwe sana. Na ujue mwakilambiti tumepelekana wakati wa mwisho mwisho niko mwandu chezera ukomanya. Oswabe kema inongono ko bawa basari rataita taveta nakalega kukushwamisha tawa wabe kotia wabwenkiri bana mpaka kapata hivi vya lango hata vichini. Bwana Yesu. Sasa ukifanya mabaya wewe unajifanyia mwenyewe mabaya. Tafuta Yesu ambaye ni wa amani. Endelea na Isaya.
Na jua likaanza kushuka, akakemea wale makutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando wapate mkate safari ya vyakula, maana hapakuwepo kitu.
Ehe. Ehe.
Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, isipokwenda tukawanunulie watu hawa wote vyakula. Kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawarundikie makutano. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12.
Hapo Bwana asifiwe sana. Mamlaka ya Yesu. Bwana asifiwe sana.
Ndio nataka uelewe Biblia inasema nini. Kaambia ketisheni wa, na Biblia inasema walikuwa wanaume ngapi? 5,000. Weza kufumana hapo. Halo? Na unajua walikuwa wanahesabu wanaume, wanawake walikuwa hawahesabiwi, hata watoto walikuwa hawafanyi nini? Hawahesabiwi. Biblia inasema kwamba waketisheni mrongo msanu mrongo msanu na huo mikate na hiyo samaki. Bwana anasema nini? Anasema akaangalia juu. Halo. Sasa wapendwa, imebaki uangalie juu. Sika kusikira malagamani. Bele ventai pini vashaila lantaya. Kama utakuwa unasikiza mambo ya watu, hakuna kitu unaweza kusikia cha Mungu. Tumeona answer inasema nini? Viketisheni. Vedenyo mkate na hiyo samaki. Bwana akaangalia juu. Kwa hivyo mpendwa, mahali tunaenda ni juu, na baraka zetu ziko wapi? Juu. Hiyo ndio mimi wanaeleza watu. Hebu fuatana na neno la Mungu. Halo? Fuatana na Mungu. Ukifuatana na neno la Mungu na ufuatane na mtumishi aliyetumwa kwako. Bwana asifiwe sana. Kabona abenekwa ni Mulungu marasimio na oho kuimo. Eh? Haleluya. Sasa kama mtumishi wa Mungu yeye aliyetumwa kwako anapewa baraka, wewe utakosa baraka. Na numo Mulungu kama mtegemea. Eh? Basi kukosa. Bwana asifiwe sana. Kama mwingine alikuja hapa anauliza vile nyuma aenda hospitali hapa. Wale tabiri ya hospitali. Haleluya. Kama watu wa Mungu Biblia inasema kwamba waliponywa magonjwa. Kwa mbona la kushingia andikilwa? Wale watu hawana imani. Si wakataza nenda kusha mborogoto rafu. Na ikishindikana hata uende kuchimba msoko wako kunywa. Tutakukataza Bwana. Bwana asifiwe sana. Na siri ya Yesu mpaka uelewe kila kitu kinatoka mbinguni. Mpaka kuelewe kwamba hii injili si ile injili ile ya kubabaisha, ni injili ambayo inababaisha wale watu ambao hawako katika ukweli. Lazima vikeme. Halo? Lazima wapige kelele. Vele kwa wende yao, waenda yao. Hana vele kufuma mpaka maana watakuhesabia. Utamwone tikiti yashoke kwena na kuya dada. Hai. Ya bonyeza koko tajiri. Maana atakuhesabia kama wale watu wanatoka mbali, atakuhesabia kufuma mbali kuna na kuuya paka nyosi. Wande mtembangilo wa mchango, kufunya pesa za mchango, kufunya sadaka, kufunya fungu cha ikumi, kufunya kipawa. Ha! Mokonaro. Mokonaro resadikia. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye hajui ni kitu gani umepata. Haleluya. Hajui ni kitu gani umepata. Maana kuna ukweli ambao una neno la Mungu. Endelea na usabu sikiliza bora.
Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwa wakiwa pamoja naye, wakauliza, "Je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?"
Hapo Bwana asifiwe sana. Wamekuja wakaomba na wakawekwa kwa faragha private. Wanafunzi peke yao. Vele bwomye liendanyaga aba bantu ba makutano babora inini yani. Eh? Wanauliza vele nikakanya ubule aba bantu babe mzera. Bantu bangagani. Haleluya. Eh? Anataka kuangalia hawa kina Simon Petro wanaelewa ama hawaelewi. Maana hata hivi washirika hapa wanaulizwa leo mtu mwamanya Meshi nasikira wadanda Tanzania. Nasikira gatanda na maana hata kuona abantu wadana na lungu. Hata kuona wadanda na lungu. Taka mala huko seki bone kakasha. Mwambie mimi ni Mungu. Bwana Yesu sana. Maana watu wanaulizwa. Siku moja mama mwingine alikuwa anauliza. Dadangu, mke wangu anapenda kuketi hapo. Yeye dada nikichukua nande yao. Bwana Yesu sana. This is speaker. Hapana. Bwana Yesu sana. Nai tension nikichukua. Ili ni hizi ni vyombo vya nini, ni vyombo vya ni mics ziko hapo. Bwana Yesu sana. Maana unajua acha unajua hii madhabahu iko moto. Wewe dada alikuwa anapenda sana kukaa hapo. Hii madhabahu wakati mwingine inawakaka moto sana sana. Hata ukiwa unasikia kama uko na shoti kwa miguu. Kwa miguu. Sasa yeye pengine alikuwa upande ule anasikia mpaka yeye hana amani. Apostle kafonwa ndiye safari hai. Yeye ndiye maana yeye anafikiri nikienda safari pengine nenda kuleta machakachaka. Mimi wanajua kwa sababu watu wamezoea machakachaka. Yeye akiketi yeye hana amani, watu kudia kwenda mbele. Na wacha tangaza ya kama naona ndikira byazidi kushoka kama nisikayaga. Dada, wacha miujiza ishuke. Nechi Yesu ni moto. Bwana Yesu sana. Upate baraka zako. Wewe siri ya mnyango ikae. Bwana Yesu sana. No. Sasa Bwana anamuuliza kina Simon Petro, vele hawa ndio wabeni wangani? Hebu sio maana isa. Kuona.
Wakamjibu wakasema, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, na kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
Ehe. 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 Ehe.
Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Eh. Baba kotia Bwana Yesu sana. Ngoja. Vele bantu bangani? Hai, baba kubanga nabii urukie. Baba kubanga Yohana urukie. Hai baba kubanga na Elijah. Baba kubanga nabii wakala urukie. Hizi siku zote wamekaa na Yesu hawamuelewi wala hawamjui. Manake bado walikuwa katika mwili. Bado weneka na klirabo rakimbi, bado hawajaingia katika ukweli, katika neno la Mungu. Bado hawajapata roho wa Mungu. Maana roho wa Mungu akiwa ndani yako lazima